Nafasi hii vile vile kuwashukuru viongozi wa ngazi ya mkoa na wilaya kwa ujumla kwa mapokezi mazuri kuanzia nilipofika asubuhi. Nimepokelewa kama mlezi, lakini mimi naona mimi ni mwenzenu kwa sababu nimeshakabidhiwa mkoa huu wa mjini na nimeshakabidhiwa mkoa wa Magharibi. Kwa hiyo ni mwenzenu, sio mgeni tena. Nawashukuruni. Siku nyingine msije kunipokea kule kwenye boti, nitakuja mwenyewe kwa sababu mimi ni mwenzenu. Ndugu mwenyekiti, nimefurahishwa sana unaponiambia hili ni shina. Kwa kule kwetu tunaita shina, nyie mnaita maskani. Ndio maana pale nikakuuliza, nimekaa hapa nikwambia, huu mkutano ni wa tawi au mkutano wa kata au ndio mkutano mkuu wa wilaya? Ukaniambia hapana, subiri kidogo. Sasa ulipokuja kusimama hapa unaniambia ni mkutano wa shina, nimechoka kabisa. CCM oye! Hakika mkoa wa Magharibi mmevunja rekodi, mkoa wa mjini mmevunja rekodi. Kuwa mkutano wa shina huu umenishangaza. Hata kule kwetu ukisema mkutano wa shina huwezi kupata mkutano kama huu. Hongereni sana. Nichukue nafasi niwape salamu za mheshimiwa mbunge wenu, mbunge wa jimbo hili, ndugu yangu Masauni. Anawasalimu na anasema nawapenda sana. Kama mnavyofahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amempa majukumu mazito, hivyo na yeye yuko kwenye hayo majukumu. Lakini kwa maana nyie, kwa sababu anatoka kwenye jimbo lenu hili, mmechagua kitu chema, mmechagua mtu mzuri, mmechagua jembe. Na ndiyo maana imefika mahala Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akamuona akampa na nafasi nyingine. Maana yake anawaheshimisha, anawaheshimisha. Wako wengi ambao wangeweza kupata nafasi hiyo, lakini ameonekana yeye mtoto wenu hapa amepata hiyo nafasi ya kuwa waziri wa mambo ya ndani. Hongereni sana, na yeye anawasalimuni sana. Ninatambua anafanya kazi nzuri, na ndio maana hata mafanikio haya ya mkutano huu yawezekana kabisa ni pamoja na ushirikiano wake. Mmefanya naye mashirikiano hadi kufanikisha mkutano huu. Nawashukuruni sana ndugu zangu, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ilitoa maelekezo kwamba sherehe za kutimiza miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, walezi wote watakwenda kwenye mikoa waliopangiwa na watakwenda kufanya kazi kwenye matawi, kwa maana majimbo, tawi ndio jimbo, kata ndio jimbo, napata tabu kidogo. Kata, wadi, kwenye kata kwa maana wadi na jimbo. Sasa hayo ambayo tunapaswa kuja kuyafanya huku, nyinyi wenzetu mmesha kwenda mbele zaidi, badala ya kufanya kwenye jimbo, wadi, napata tabu kidogo, tuko tofauti, ndio maana unaona nashindwa kuzungumza. Nyinyi mnafanya kwenye kata, naomba nizungumze ile ya kwetu, kwenye kata ambalo ndo wadi, lakini mmefanya moja kwa moja kwenye shina. Na wapongezeni sana sana, kwa sababu kwenye shina ndiko kwenye wanachama. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, shina ndiyo lenye wanachama. Uhai wa chama unatokana na kwenye shina.
Uhai wa chama unatokana na wanachama wanaotokana na shina hilo. Sasa nyinyi mmefanya sherehe hizi kwenye shina, ninatambua hapa kwenye shina hili kuna uhai mkubwa. Isingewezekana kukutanika kwa kiwango kikubwa kama hiki, kwa sababu uhai wa chama ni pamoja na kukusanyika, kufanya vikao. Kwa hiyo ninatambua shina hili upo uhai wa chama. Kwa kuwa hata sijaambiwa idadi ya wanachama mlionao katika shina hili, lakini kwa kuwa nawaoneni mpo wengi, najua nyinyi wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhai wa chama ni pamoja na kulipa ada. Ni matarajio yangu kwamba wanachama wote ni lazima tulipe ada ndipo tuwe wanachama hai wa chama chetu. Kwa hiyo ni maagizo na maelekezo ya chama kwamba ni lazima tuhamasishe kuhakikisha wanachama wanalipa ada zao, pamoja na kuongeza idadi ya wanachama, lakini ni lazima tuweze kulipia ada zetu za chama na jumuiya zake. Ndugu zangu, pamoja na hilo, uhai wa chama ni pamoja na kuwa na miradi, vitega uchumi vya chama. Nina hakika leo nilikuwa niko na mwenyekiti ananionyesha miradi ya chama pale kwenye mkoa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kwa ngazi zote, ngazi za jimbo, ngazi za wadi, ni lazima tuwe na vitega uchumi, miradi ambayo itatusaidia katika kukiendesha chama chetu. Kwa hiyo chama kinaelekeza maeneo yote kwa hayo ya wadi, ya jimbo, ni lazima tuwe na vitega uchumi. Nitapata tabu kwa kweli, mnisamee bure, lakini nitazoea. Nikishazoea nitatiririka. Ndugu zangu, naomba niendelee kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeendelea kufanya hili kongamano ambalo mmelijiwekea kwamba mtakuwa na mafunzo ambayo yanazungumzia swala la historia, kuzaliwa kwa ASP pamoja na TANU. Ni jambo jema sana sana sana, na tuendelee kuwaenzi wazee wetu wale walioanzisha chama hiki. Lakini kwa maana ya Zanzibar, tuendelee kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo ndio yamepelekea sisi kuishi mpaka hivi leo kwa hali ya usalama na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naendelea kuwaomba katika hili, mtakapokuwa mnazungumzia swala la historia, basi tuendelee kuwaenzi wazee wetu ambao ndio walioanzisha hii TANU na ASP na hadi sasa tunaita Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile mmeniambia kwamba mtazungumzia swala zima la uzalendo. Uzalendo. Sisi wana CCM ni lazima tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kuipenda nchi yetu, tuendelee kuisemea nchi yetu vizuri, na sisi wenyewe tunatakiwa tuendelee kupendana. Uzalendo haukufanyi wewe uichukie nchi yako. Unatakiwa kuipenda nchi yako, kuielezea nchi yako, kuwapenda viongozi wako. Huo ni uzalendo. Ndugu zangu, ni matumaini yangu kwamba wenzetu watakapokuwa wanawapa somo hili, basi mtayazingatia hayo watakayokuwa wanayazungumza. Lakini mmesema mtazungumzia swala la uchaguzi mkuu. Naomba niwaombe katika uchaguzi mkuu mwakani, nyinyi wenzetu kuwa hamna uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi kule tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Niwaombe sana katika uchaguzi mkuu mwakani, wala msipepese macho, ni lazima Chama cha Mapinduzi kishinde. Ni lazima CCM ishinde. Na kushinda kwenyewe ni pale ambapo tutawasimamisha wagombea wale wanaokubalika, wale wanaouzika, wale mtakaokuwa mnawanadi, wananchi wanasema naam, Chama cha Mapinduzi kimesimamisha mgombea. Kwa nafasi za ubunge, nafasi za uwakilishi, nafasi za udiwani, nafasi ya urais. Mimi naomba niisemee nafasi ya urais. Hii haina kusema kupepesa macho.
Nafasi ya urais hatuna maneno mengine zaidi ya kusema tayari tuna mgombea anaitwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Pigeni makofi. Bado naendelea kuwasisitiza kwamba hatuna mgombea zaidi ya Dr. Hussein Mwinyi. Tuna kila sababu ya kusema tuna rais ambaye ataendelea, Dr. Hussein Mwinyi, kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya ndani ya Zanzibar. Tuna kila sababu ya chama chetu, tunafahamu taratibu za chama chetu. Watu wanakwenda vipindi viwili. Anakwenda kipindi cha kwanza ndio hiki anakimaliza. Akiingia anaingia cha pili, hicho kingine mtajua wenyewe mbele huko. Kwa hiyo wana CCM wenzangu, naomba niwaambie kwamba hakuna sababu ya kutoka mtu anajiandaa kwa ajili ya kugombea hapa nafasi ya urais. Hakuna sababu. Kwa sababu chama chetu tuna utaratibu mzuri ambao tumejiwekea kwamba lazima mtu aende vipindi viwili, na Hussein Mwinyi sasa ndio anakwenda kipindi cha pili, lakini ndio rais wa Zanzibar kwa sasa. Kwa hiyo tukubaliane na tuendelee kukubaliana na Halmashauri Kuu ya Taifa. Naomba niwaambie tumeshakubaliana kwamba kwa rais wa Zanzibar ni Dr. Hussein Mwinyi, kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga ua, iwe jua iwe mvua, CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, najua watakapokuwa wanawapa hili somo wataendelea kuwakumbusha kwamba sisi tayari kama CCM tuna wagombea wa urais kwa Zanzibar, tuna mgombea wa urais kwa Tanzania bara. CCM oye! Nadhani katika hili tumeelewana, na sisi wanawake tumeshajilipua, tumejilipua, hatuna mchezo wala hatuna mbambamba. Na katika hili tumeshawaambia wanawake wa Zanzibar katika ziara mimi na makamu mwenyekiti na kamati ya utekelezaji, tutahakikisha na sisi ndio wapiga kura wazuri, tunaendelea kuwahamasisha wanawake wenzetu itakapofika kipindi hicho, kampeni ya kufa mtu, kuhakikisha Dr. Hussein Mwinyi anakuwa rais wa Zanzibar, Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kuna jambo lingine mmesema hapa mtalizungumzia, ni swala zima la udhalilishaji. Yaani hili jambo ni zito. Najua mada itakapotolewa hapa, niwaombe ndugu zangu tushirikiane, viongozi wenzangu, katika kulizungumzia jambo hili. Jambo hili ni gumu. Nchi yetu sasa hivi inapitia katika wakati mgumu wa udhalilishaji kwa watoto na wanawake, na hasa kwa watoto umekithiri. Watoto wanapata tabu, wanafanyiwa vitendo visivyo. Sisi UWT tumeamua tunatembea na ajenda hii ya kuendelea kuelimishana na kuambizana kwamba mambo haya yanayofanyika sasa hivi ya udhalilishaji kwa watoto wetu na wanawake si sawa, haiwezekani. Watoto wadogo wakaenda wakabakwa, haiwezekani. Hata wanawake wengine wanabakwa bila, yani wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Niwaombe tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuelimishana. Taifa hili linakwenda kuangamia.
Kama hatutaambizana ukweli, kama hatutaelezana, wale vijana wetu ambao wanakwenda wanafanya vitendo hivi, wako wengine ni wazee, si vijana, ni watu wazima. Tuambizane, tunawaharibia watoto wetu maisha yao. Kwenda kumbaka mtoto wa miaka 3, kwenda kumbaka mtoto wa kiume, kumnajisi mtoto wa kiume sio sawa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwenye mafunzo ambayo mtayapata hapa, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunazungumza haya mambo ili yaweze kuisha, kama sio kupungua basi yaishe kabisa. Tumekuwa tunaona kwenye vyombo vya habari. Mimi nimekuwa ni mpenzi sana wa kusikiliza vyombo vya habari, lakini vile vile kwenye mitandao. Kwenye mitandao unakutana na matukio makubwa, unashangaa. Unashangaa. Niwaombe wazazi wenzangu, mambo mengine mjitahidi tuwalee watoto katika mazingira mazuri. Msipowalea watoto vizuri ndio wanakwenda kwenye majanga kama haya. Ukimwacha mtoto anajilea mwenyewe, ukimwacha mtoto ajilee mwenyewe, anakwenda kuingia kwenye makundi haya ninayoyazungumza. Niwaombe wazazi wenzangu, tushirikiane. Mitandao na utandawazi unatupotezea watoto wetu mwelekeo wao. Mitandao, simu zetu hizi, si tunafikiri labda ndio kuwapenda watoto. Unachukua simu na mtoto anasema naomba simu mama, unampa. Anaiangalia ile simu, anaiperuzi. Mtoto anajua kuiperuzi ile simu kuliko wewe unavyofikiria. Anakwenda kutana na mambo makubwa. Hivi unatarajia huyu mtoto mdogo anaenda kujifunza wapi? Kama sio anaenda kumtafuta mtoto mwenzake aenda kajifunzia hapo. Niwaombe, utandawazi unatumaliza. Wenzetu waliotuletea mitandao hii wanatumaliza. Hakuna haja ya wewe kumpa mtoto wako simu eti unaona kama ndio upendo mkubwa. Ah, mwanangu analilia simu, ngoja nimpe. Unakijua hicho anachokiangalia humo ndani? Ndugu zangu, tuwaangalie watoto wetu. Tuwalee watoto wetu katika mazingira yaliyo bora. Sisi tuliolelewa huko nyuma, kwanza hata tule simu hizi zilikuwa hakuna, na heshima zilikuwepo. Tukipita ukimkuta mtu mzima na mwamkia shikamoo, lakini watoto wa sasa hivi ukipita hakuna anayekuamkia. Uongo kweli? Mnapishana tu. Tujiangalie wazazi wenzangu, tumekosea wapi? Tujiangalie wazazi wenzangu, tumekosea wapi? Mtoto anafika mahala mama anakushinda, baba anakushinda, anakwambia wewe mzee vipi, wewe umepitwa na wakati. Mtoto uliomzaa. Hebu tujiangalie, tumekosea wapi, tuweze kurudi ili kusudi watoto wetu hawa, kizazi kile kinachokuja sio hiki. Hiki kimeshaharibika. Hiki tunafanya kukumbushana nao tu, lakini kwa sasa hivi hiki kimeharibika. Turejee kuwatazama watoto wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu unaniambia ratiba ni ndefu, itoshe kusema haya machache ambayo nimeyasema, na nimefurahi kuona hili kongamano la shina. Mimi niseme nafungua kongamano hili la shina hili. Asanteni sana kwa kunisikia.